Musyoka walioagizwa kufika katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI kwenye barabara ya Kiambu wamejitokeza kuhojiwa kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z ya tarehe 25 Juni mwaka huu yaliyofanyika katika miji ya Emali, Makindu na Wote, kaunti ya Makueni. Kupitia kwa mawakili wao Ndegwa Njiru na Daniel Manzo, wawakilishi hao wa wadi wameeleza kutoridhishwa kwao na mchakato huo, wakidai unatekelezwa kwa misingi ya kisiasa na unalenga kuwaandama kwa njia isiyo ya haki. Aidha, wamesisitiza kuwa wanatumikia wananchi kwa mujibu wa sheria na kuwa hatua ya kuwahoji inakiuka haki zao kama viongozi wa kuchaguliwa.
Intimidation and harassment of the cousins. There are some cousins who are being harassed belonging to the DCP party. Now we have seen the cousins belonging to Wiper party being harassed. Of course, in connection with what happened on the 25th of June, and is the continuous intimidation of the House of Cousins. And therefore, we are here to respond to these intimidations and to tell our cousins and our brothers and sisters na shemeji wetu that we shall stand with them as and when the government decides to harass them, intimidate them. We'll be there for you.
And we want a full investigation into this matter so that we know what exactly happened in Emali, what happened in Wote, and what happened in Makindu, so that we will know exactly finally who the investigators will blame. So for every time we are called here, we'll comply, we'll come and explain ourselves.
Saddening state of affairs that when you have a different political opinion, the security apparatus is used to intimidate you. But as the legal counsels, we will uphold the rule of law to prevail and not face any intimidation. Thank you very much.
Thank you.